KASI MEDIA. Wow.
Baada ya siku ya jana jeshi la polisi kupitia Afande Mlilo kuthibitisha kutokea kwa kifo cha kijana anayetajwa kuwa mtumishi katika kanisa la Masanja Mkandamizaji kwa maana ya Feel Free Church. Siku ya jana mchungaji huyo wa kanisa hilo kwa maana ya Masanja amewasili kutoka nchini Marekani na kuwasili hapa Tanzania majira ya usiku, na kitu ambacho kimewashangaza Watanzania wengi na watu ambao walikuwa wakifuatilia sakata hili ni kumshuhudia mke wa Masanja kwa maana ya Monica akimpokea Masanja kwa bashasha zito kabisa, na watu wakaanza kujiuliza inawezekana hawa watu hawako tofauti kama vile ambavyo watu walikuwa wanajaji na kuweza kuhisi. Na katika video clip ambayo unaiona hapo unaweza kuangalia na namna gani ambavyo Masanja ameshuka, anatembea vile, anamfuata mke wake, wanakutana pale, wana hug na vitu vingine kama hivyo, na kuondoa zile misunderstanding ambazo zinaendelea, watu wakizani labda jamaa akifika kidogo kuna mambo mengi ambayo anaweza akatokea na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo kama ulivyoona hapo, wenyewe bado wako happy kabisa, wanaendelea na maisha yao na vitu vingine kama kawaida. Na ukiangalia hapo kwa pembeni yake utamuona watu wengine tofauti tofauti ambao waliandamana ama walienda pale airport kwenda kumpokea Masanja. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram mchungaji mkandamizaji kwa maana Masanja ameweza kuposti video clip na akaweza kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: namshukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Akaweka vimoji fulani hivi kama vya vidole vitatu juu hivi. Umeona, tunaendelea na mfungo wa siku 5. Kesho ni siku ya Jumapili, tukutane Feel Free Church na nakutakia mema. Akaweka ishara fulani hivi kama ya kumshukuru Mungu kwa maana mikono miwili, na akaandika asante watu wangu wa nguvu, akamtagi pale MC Luvanda na Lilian Mwasha ambao ni miongoni mwa watu ambao walifika pale airport kwa ajili ya kumpokea mchungaji Masanja ambaye alikuwa Marekani kwa ajili ya masuala mazima ya utumishi, kwa maana ya kwenda kuhubiri kule. Je, katika hili jambo kuna watu ambao kidogo walikuwa waamini inaweza katokea mambo kama haya, lakini tumeona Masanja tangu jambo hili liweze kutokea amekuwa ni mtu ambaye hajaonesha kama kupanic na vitu vingine kama hivyo. Na unakumbuka siku za nyuma hivi karibuni aliweza kuposti video nyingine ambayo inaonesha yeye na mke wake wakiwa wameketi kanisani na wote wakiwa kama kidogo wanamuomba Mungu hivi, kwa maana ukiziangalia zile picha zinavyoonyesha wameinama hivi wanaomba Mungu, na aliandika maneno ambayo alisomeka hivi: kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi ya mwisho. Mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba mtetezi wetu yu hai. Na kuna jambo ambalo hapa unaweza kujifunza kupitia kwa Masanja Mkandamizaji kwa namna ambavyo amelihendo hili tatizo ama jambo ambalo limeweza kutokea. Na hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ya mastaa ambao wamepita katika jambo hili na kuweza kutoa maoni yao. Wa kwanza ni Joel Lwaga. Yeye amecomment na kaandika kwamba karibu mwana, shamba la Bwana linakusubiri, ni kazi ya baba tu kwenda mbele. Masanja naye akareply pale kwa kuandika pamoja blood. Mwingine ambaye le comment hapa ni pamoja na Diva the Boss. Huyu ni mtangazaji kutoka katika kituo cha Wasafi TV, Wasafi FM. Yeye alicomment akaweka tu alama ya emoji ya love ile, kwa maana ya tunda hivi. Na mwingine Baba Levo, yeye alicomment kucheka fulani hivi akaandika umemkalisha Momo. Sijajua mambo yao ya udaku hivi. Masanja naye akareply kwa kuandika fundi majumba. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wametoa maoni yao hapa. Unaweza ukaenda kuzipitia baadhi ya comment hapo ukaona namna gani watu wengi wamefurahishwa na hili. Kwa mfano mchungaji Profeti Nabii Zelia, yeye aliandika kwamba my bishop, sijawahi ona shujaa kama wewe baba. Mimi nakufananisha na Daudi aliyefiwa na mtoto wake, watu wakafikiri atajinyonga ghafla, wakaona anavaa nguo zake halafu anaenda kuabudu Mungu na kufanya kazi ya baba inavyotakiwa. Halafu Mungu akasema nitoe mtu wapi kama Daudi aliye na roho kama yangu, shujaa kama wewe my bishop Masanja Mkandamizaji. Mupo tu wawili duniani, wewe na Daudi, tunakuombea Baba ili ipige vita salama. Naam, unaweza ukaangalia namna gani watu wengi wameweza kufurahishwa na hichi ambacho amekifanya mchungaji Masanja Mkandamizaji. Una lipi la kutoka katika hili? Jina langu metoka Vigala 26 Victor Madaha. Hii hapa ni Kasi Media. Natoka pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ. Hakikisha umesubscribe na una like na kushare habari zote ambazo tunatishare hapa kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. I'm out.